Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga wanaendelea kukumbana na changamoto katika hizi ziara zao za maendeleo ambazo wamezianzisha kule Luo Nyanza asubuhi ya leo. Walianzia kule Kisumu na sasa hivi watazamaji wangu wamefika kule Homa Bay, eneo ambalo siasa za UDA zilikuwa zimepigwa marufuku na gavana wa Homa Bay County ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha ODM Gladys Wanga. Na kitu kimoja ambacho nimekuja kugundua katika hizi ziara za maendeleo ambazo William Samoei Ruto anazifanya kule Luo Nyanza ni kwamba hakuna kiongozi yoyote kutoka kwenye upande wa UDA ambaye ameandamana na yeye kule Luo Nyanza. Hakuna mbunge wa UDA, hakuna gavana wa UDA ama seneta wa UDA ambaye ameandamana na William Samoei Ruto katika hizi ziara zake za maendeleo. Na unajua ni kwa sababu ya yale matamshi ambayo yalikuwa yametolewa hapo awali na gavana wa Homa Bay County kuhusiana na viongozi wa UDA ambao wamekuwa wakieneza siasa za UDA kule Luo Nyanza. Na kwa hivyo William Samoei Ruto yuko hapa mwenyewe ameandamana na wabunge kutoka kule Luo Nyanza peke yake, na hata sio wote ambao wako pamoja na William Samoei Ruto siku ya leo. Wengi wako kwenye biashara zao, hata magavana ambao wamekuwa wakipinga broad-based government kama Anyang' Nyong'o, gavana kama James Orengo, pia na wao watazamaji wangu hawaonekani sana kujihusisha na hizi ziara za maendeleo za William Samoei Ruto kule Luo Nyanza. Watazamaji, nataka niwapeleke pale ground muweze kuona vile ambavyo William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za maendeleo kule Homa Bay County baada ya kukamilisha maendeleo na kuwaahidi wananchi wa Kisumu mambo ambayo atakuwa anawafanyia hivi karibuni. Amewapromise mambo ya affordable housing, amewapromise barabara, vile vile akawapromise shule, amewapromise hospitali na pia amewapromise kuleta maendeleo mengi ili kuhakikisha mambo ya uvuvi kule Kisumu County yanaendelea kuimarishwa. Hebu jioneni watazamaji vile mambo yalivyo sasa hivi kule Homa Bay County kwenye ngome ya Gladys Wanga. Lakini kwanza watazamaji wangu nawaomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Si namna hiyo? Wacha nimuite gavana wetu, Gavana Gladys Wanga.
Jondhiwa untie. Jondhiwa morwako jatelo fwana uru badwe yamo kama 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 kama. Kazi bila break. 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 Your Excellency, sisi leo tuko na furaha isiyokuwa na kifani. Ni vile Kiswahili ndio hatujui vizuri, lakini tuko na furaha isiyo na kifani. Hii barabara hii, Angikoni. Okay. Angikoni. Koni be. Haya. Sisi tuko na furaha kwa sababu hii barabara imekuwa kizungumkuti kubwa sana kwa watu wa Ndhiwa na watu wa Homa Bay. Na imekuwa sisi vile tulikuwa tunafanya campaign, tulikuwa tunasema tukiingia katika serikali hii barabara kutoka Marindi, Magina, Pala, Riat, Amoyo, Aora Chuodho, Miranga, Kalamindi, Ongeng irudi namna hii, hiyo Gor Mahia Ring Road itakuwa inatengenezwa. Kwa hivyo umetufanyia makubwa sana. Leo ni kama miujiza tukiona tingatinga kubwa hapa wakianza kutaka kuanza hii barabara. Tunakushukuru sana sana sana. Na mimi nataka kuambia watu wa Homa Bay, sisi Kibaki alifanya kazi miaka 10, tulimwona siku moja alikuja kuzika Ojode. Miaka 10 ya Uhuru hatukuona president hapa.
Wewe umekuwa serikali miaka 2. Umekuja Homa Bay mara 8 na hii mara umekuja hapa ni mara ya 9. Kwa hivyo ni shukrani kubwa sana. Na wewe umetuonyesha kwamba wewe ni rafiki. Na vile mumeshikana na baba, mukaunganisha Kenya, mukasema hakuna Mkenya atabaki nyuma mpaka hapa Ndhiwa. Sisi tunasema ile broad based government ambayo mumeunda, tuko ndani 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 zaidi. Kwa miaka 60, kwa miaka 60 na hatujawahi kuona mambo ya celebration ya national ikija hapa Homa Bay. Leo Sunday kila Mkenya atakuwa anakuja hapa Homa Bay, na mimi nitapeana basi hapa kila mahali, hao watapanda wote, twende Homa Bay tukasherekee Madaraka. You have taken our very own son. Huyu anaitwa Mbadi Nyang Jadimo. Yeye hapa ni his nini? Ukamweka sasa ako in charge of money. Jamani, tunasema asante. Our other son PS Omolo umemweka pale anachunga bunduki. Sasa pesa inalala Homa Bay, bunduki inalala Homa Bay. Sasa sisi tunataka nini tena ingine? Sasa tumebakisha kidogo tu. Tumebakisha kidogo tu. Sasa vile contractor anatengeneza hii Marindi, akienda hii side kuna ile inapitia Marindi inaenda Sikwadi, alafu inaenda mpaka Mirogi, ile pia iwekwe hapo ndani, na ingine ipitie Sikwadi iende mpaka Ombo. Alafu sasa tuko tu sawa, tunaenda Nywe. Kwa mambo ya soko tunakushukuru sana Rais, kwa sababu hapa Ndhiwa tuko na soko pale Kobodo na soko ingine pale Ndhiwa. Hii pande hii Ndhiwa ni kubwa zaidi. It is the largest constituency in this county. Sasa hapa Sikwadi ukituwekea soko na pale Pala uweke ingine na pale Ratanga uweke ingine, tuko tu sawa. Sasa Your Excellency, tumekuona Kisumu na baba, na ile kushikana mmeshikana, tunakuangalia kwa macho, tunakuambia ya kwamba hatuna uongo na hatukuchezei, hatuna uongo yoyote. We are not con men, we are not con people. We are fully behind the broad-based government.
Naam, watazamaji, tangu kutengenezwa kwa broad based government ndio tunaweza kusema ya kwamba hii ndio mara ya kwanza viongozi wa ODM akiwemo kiongozi mwenyewe wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuonekana wakiwa pamoja na William Samoei Ruto kufanya maendeleo, wakizuru maeneo tofauti pale Luo Nyanza kukagua miradi kama ya affordable housing. Yaani haijawahi kutokea, na hili ndio jambo ambalo watazamaji wangu linaleta maswali mengi. Mbona huyu Raila Amolo Odinga anatokea tu wakati maendeleo yanafanyika kule Luo Nyanza, lakini wakati William Samoei Ruto anafanya hizi ziara zake za maendeleo na kuzindua affordable housing maeneo mengine hapa nchini Kenya, Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wa ODM hawajakuwa wakiungana pamoja na William Samoei Ruto, kwani hii broad based government ni ya kule tu Luo Nyanza peke yake. Nilitumai ya kwamba baada ya kutengenezwa kwa broad based government viongozi wote kutoka kwenye upande wa ODM wangeungana na William Samoei Ruto kumsaidia katika hizi ziara zake za maendeleo ambazo anaendelea kuzifanya hapa nchini Kenya. Lakini watazamaji, mambo ni tofauti sana. Hata viongozi wa ODM wenyewe hawataki kujihusisha na William Samoei Ruto kwa sababu wanajua wananchi wanaendelea kumkataa, wananchi wamekasirishwa na serikali ya Kenya Kwanza kwa yale mambo ambayo hayataki kuzingatiwa kufanyiwa wananchi na hii serikali ya William Samoei Ruto. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hii broad based government ambayo ilitengenezwa kati ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Je, mnaona ni broad based government ambayo imeleta manufaa yoyote ama ni broad based government ambayo imekuja kuwanufaisha viongozi wachache ambao wako ndani ya serikali? Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.